بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رحمه الله: باب ما جاء في شيب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Huu ni mwendelezo wa mlango wa tano ambao unazungumzia kuhusiana na mvi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa ni majlisi ya pili kwenye mlango huu, majlisi ya kwanza tulieleza baadhi ya mambo yanayohusiana na mvi zilizokuwepo kwenye nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na tukataja historia ya mvi kama wanavyoeleza wanachuoni na ni nani wa kwanza aliyeona mvi kwenye nywele zake. Lakini pia tukaeleza kwamba mvi mara nyingine huwa ni kama muonyaji na mtoa taarifa kwamba unapoelekea ni karibu zaidi kuliko ulikotoka. Wajaakumun nadhir. Tukaisoma kadhalika hadithi ya kwanza ambayo ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu alipoulizwa na Qatada rahimahullahu ta'ala, je, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kupaka hina? Akaeleza Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu kwamba Mtume alayhi salatu wassalam hajafikia huko, hakika hizo mvi zake katika nywele zake zilikuwa ni za masharafa. Mlisema inaitwa masharafa au kitu gani? Hizi nywele za hapa masharafa, ni kwenye masharafa. Lakini Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ndiye aliyepaka hina. Tukaeleza kadhalika kwamba wanachuoni katika kulithibitisha hili wamekhtalifiana kwa mujibu wa riwaya zilizokuja kutoka kwa masahaba kwamba je, Mtume alipaka hina kweli katika hizo mvi chache alizokuwa nazo, au ule muonekano ulikuwa ni muonekano wa mafuta? Tumeeleza hayo. Kwa hiyo leo tunaendelea na hadithi ya pili na hadithi zilizosalia katika mlango huu. Qala hadathana Ishaq ibn Mansur wa Yahya ibn Musa qala hadathana Abd ar-Razzaq qala an Ma'mar qala an Thabit qala an Anas qala ما عددت في رأس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولحيته إلا 14 شعرة بيضاء. رواه أحمد وابن حبان والترمذي وهو حديث صحيح. Mpokeaji wa hadithi hii ni Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, wa qad sabaqat tarjamatuhu. Anasema Anas ibn Malik, ma adadtu fi rasi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa lihiyatihi, sijahesabu katika kichwa cha Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na ndevu zake, illa 14 sha'ratan bayda, isipokuwa nywele nyeupe 14, bi maana mvi 14. Hii ni ishara kwamba kama tulivyoeleza mvi zilikuwa chache mno katika nywele za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiasi ya kwamba Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu anasema mimi nilizozihesabu ni 14. Huenda zitakuja riwaya nyingine ambazo zinaeleza idadi tofauti na hii, lakini riwaya zote zinataja idadi ndogo sana. Maana inawezekana mtu kahesabu leo akaona kuna 12, mwingine akahesabu baada ya wiki akaziona ziko 15, mwingine baada ya mwezi akaziona ziko 20, lakini riwaya zote zinataja idadi ndogo ya mvi zilizokuwepo kwenye nywele za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii inatuonyesha kwamba Jinsi gani Bwana Mtume alikuwa amekamilika katika maumbile yake mpaka uzeeni mwake, hata mvi alizokuwa nazo kichwani mwake kama ni za utu uzima kwake, basi zilikuwa ni mvi haba mno. Lakini kadhalika hii inatuonyesha kitu kingine ambacho tunakikariri mara kwa mara, jinsi gani masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walivyokuwa wanampenda Mtume na wanajifunza hata katika maumbile yake na muonekano wake, na walikuwa wanapupa ya kuwafunza wengine kwamba Mtume alikuwa 1, 2, 3, 4, 5, mpaka imefikia yani kutaja mpaka idadi ya mvi. Leo kama wapo wenye mvi hapa, ijapokuwa siwaoni, yani ukiulizwa hata nywele zako zina mvi ngapi hujui, zako wewe mwenyewe, wachilia mbali za mwingine. Yani haijawahi kutokea kumwambia mtu hebu nihesabu nina mvi ngapi, ili angalau ufanyie sensa mvi zako. Haipo. Kwa sababu kuna umuhimu gani uhesabu mvi eti? Utasema tu nina mvi nyingi au kidogo, lakini ngapi? Hata ukitoa hiyo takwimu watu watakushangaa. Mimi nimehesabu nywele zangu na mvi 30, za nini? Hata zikiwa 40 za nini? Lakini kwa Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni funzo na mahaba waliokuwa nayo masahaba kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. قال حدثنا محمد بن المثنى قال أخبرنا أبو داود قال حدثنا شعبة قال عن سماك بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة وقد سئل عن شيب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال كان إذا دهن رأسه لم ير منه شيب وإذا لم يدهن رؤي منه. رواه مسلم وأحمد والنسائي والترمذي. Mpokeaji wa hadithi hii ni Jabir ibn Samura, wa qad sabaqat tarjamatuhu, na kadhalika tulisha tangulia kumuelezea Jabir ibn Samura ni nani. Anasema Simak ibn Harb, nimemsikia Jabir ibn Samura anaulizwa kuhusiana na mvi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, alikuwa na mvi na mvi zake zilikuwa zipo katika muonekano gani? Akasema radhiallahu ta'ala anhu, kana idha dahana ra'sahu lam yura minhu shaybun. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapopaka mafuta nywele zake, mvi zake hazionekani. Wa idha lam yadhan, lakini pale ambapo hatapaka mafuta, au wa idha lam yadhin, na pale ambapo hatapaka mafuta, ru'iya minhu, zinaonekana kwake hizo mvi. Hii maana yake ni kwamba mvi zake zilikuwa chache kiasi ya kwamba anapopaka mafuta, kama ni mafuta yenye rangi na ile rangi ikakolea kwenye nywele zake, ni kama vile ile rangi ya mafuta inapoteza muonekano wa zile mvi kwa haraka haraka. Na hii hutokea hata kwa mafuta tu ya kawaida. Unapopaka mafuta nywele zinameremeta. Anayetazama nywele zake au nywele zako kwa huo mmeremeto, ni ngumu sana unapokuwa na mvi chache kuziona hizo mvi. Ukiwa na mvi nyingi taban zitaonekana, lakini ukipaka tu mafuta katika hali ya kawaida, hata yasiwe mafuta ya rangi, mafuta meupe tu, mfano mafuta ya nazi, jinsi nywele zinavyomeremeta na kubadilika katika muonekano, kama mvi ni chache ni vigumu sana kuziona, zinapokuwa nyingi zinaweza kuonekana. Kwa hiyo anasema wanachuoni, haya maelezo ni ishara ya kile kilichotangulia kwamba mvi za Mtume alayhi salatu wassalam zilikuwa ni chache mno. Kwa hiyo haiachani sana na simulizi ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Faida tunazozipata kwenye hadithi hii zinafanana na faida tunazozipata kwenye hadithi zilizopo katika mlango huu kwa ujumla, ikiwa ni miongoni mwa faida hizo ni ikramu sha'ri wal inayatu bihi, mtu kuzitunza nywele zake na kuzijali nywele zake. Na tumeeleza kwamba ni utunzaji ambao kwa mwanamume unatakiwa uendane na jinsia yake, na kwa mwanamke wao wameumbwa katika maumbile ya kupenda mapambo zaidi. Lakini kadhalika miongoni mwa faida Ihtimamu sahaba bimulahadhatihi sallallahu alaihi wasallam fi kulli ahwali, ni masahaba jinsi walivyokuwa wanamjali Mtume alayhi salatu wassalam na kujifunza katika hali zake zote, pamoja na kumwangalia mpaka muonekano wa mwili wake. قال حدثنا محمد بن عمرو بن الوليد الكندي الكوفي قال حدثنا يحيى بن آدم قال عن شريك قال عن عبيد الله بن عمر قال عن نافع قال عن عبد الله بن عمر قال إنما كان شيب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نحوا من 20 شعرة بيضاء. رواه أحمد وابن ماجه والترمذي. Mpokeaji wa hadithi hii ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, na huyu inawezekana ndio mara kwanza au jina lake lilishatangulia. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab alislimu pamoja na baba yake na akahamia katika mji wa Madina. Taban ni katika masahaba wadogo wadogo. Alihudhuria vita vya Ahzab na vita vingine vilivyokuja baada dhalika. Vita vya nyuma hivi alikatazwa, alikuwa bado mdogo, pamoja na kuwa alikuwa na hirsi ya kuhudhuria katika vita. Alikuwa na hirsi ya kuhudhuria katika vita, lakini Bwana Mtume alikuwa anamruhusu ahudhurie vitani yule ambaye angalau kwa hatua ya awali amesha baligh. Na alikuwa katika wasomi wa masahaba pamoja na umri wake mdogo, na alikuwa na zuhudi ya kutosha, na alilazimiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa muda, na alikuwa anaipenda sana sunna na anachukia sana bid'a. Na kuna mifano katika hili, lakini tunaeleza kwa mukhtasari. Kadhalika alikuwa ni mpenda kheri, anamwogopa sana Allah azza wa jalla, kama ambavyo na yeye watu walikuwa wanampenda. Idadi ya hadithi alizozipokea inasimuliwa kuwa ni 2630. Alifariki katika mji wa Makka mwaka 73 au 74 akiwa na umri wa miaka 84 radhiyallahu ta'ala anhuma, na ni katika wale abdala wanne min al-abadila al-arba'a, katika abdala wanne. Taban wanaoitwa Abdallah katika masahaba ni wengi mno, lakini kuna hao wanne wanaitwa al-abadila al-arba'a ambao Allah aliwapa umri, maana walikuwa ni katika masahaba wadogo. Allah akawapa umri baada ya Mtume alayhi salatu wassalam mpaka wakafika utu uzima, na ilmu yao ikawanufaisha watu wengi. Katika nawadir zinazoelezwa na ahlu tarjama kuhusiana na Abdullah ibn Umar, wanasema alikuwa mwepesi sana wa kutoa na hakuwa na kawaida ya kuhojihoji sana. Unapomjia tu na 1 2 3 4 5 nenda. Ila alikuwa anapenda watu wa kheri kuwasaidia. Sasa wale ambao walikuwa si wa kheri wanapokuja kwake wanajidhihirisha kwamba wao ni watu wa kheri, wacha Mungu, mashallah, kiasi ya kwamba akiwaona anawahurumia. Watu wakamfuata akamwambia, Abdullah, kuna matapeli wengi wanakujia tu, wanakuhadaa, wengine wala si watu wa kheri. Kwa hiyo kuwa makini bana katika kile unachokitoa, eh? Hawa wanawaita wapambe katika lugha ya sasa. Na mara nyingi watu wanaopenda kufanya kheri wanakuaga na watu kama hao, na mara nyingine ushauri kwa roho mbaya zao tu, eh? Mtu ana hela yake anapenda kutoa kwenye kheri. Sasa mpambe inamuuma, anachotaka watu wapitie kwake awaunganishe na bosi ili na yeye apate chati. Sasa wanakwenda kwa bosi moja kwa moja na bosi akawaelewa, mpambe anaweza akajifanya wa maana, akamshauri bosi kwamba bosi, chunga bana, watakupeleka pabaya, mambo ya kutoa toa, ukashtakiwa ugaidi nini na nini, chunga bana, kuna watu hapa wapigaji, mimi nawajua fulani na fulani. Sasa katika picha kama hiyo alifuatwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, akasema man khada'ana lillahi in khada'na lahu, ambaye atatuhadaa kwa ajili ya Allah, yani akadhihirisha kwamba yeye ni mtu wa kheri, sisi tuko tayari kuhadaika.
Waendelee kutuhadaa na sisi tutaendelea kuwapa. Ala kulli hal, hii ndio tarjama fupi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Mnakumbuka siku moja kuna mtu alipiga chafya mbele ya Abdullah ibn Umar akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Si sunna unapopiga chafya unasema alhamdulillah, na aliyesikia anakwambia yarhamukallah, wewe unamwambia yahdikumullahu wa yuslih balakum. Sasa kuna wale watu wa kupenda mbwembwe, kila sehemu wanataka waongeze. Huyu bwana akapiga chafya akasema alhamdulillah, alafu akaongeza wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abdullah ibn Umar akamkemea, akamwambia hii umejifunza kutoka wapi? Tulichofunzwa na Mtume ni kusema alhamdulillah. Kwa hiyo tuishie pale ambapo Mtume kaishia kwenye kutufunza. Ukiangalia ni kitu kidogo, wassalatu wassalamu ala rasulillah, kumswalia Mtume ni kheri, alaysa kadhalika? Lakini hii ni dhikri maalum, ina maelekezo maalum. Kama sehemu umeambiwa sema bismillah, sema bismillah, usiseme bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hili neno moja, neno moja, lakini hapa umefundishwa mpaka hapa. Kwa hiyo alikuwa mashallah ni mtu wa kupenda sunna na alikuwa anakemea kwa nguvu kubwa bid'a. Anasema radhiallahu ta'ala anhuma, inma kana shaybu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam nahwan min 20 sha'ratan bayda, si vinginevyo hakika zilikuwa mvi za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni wastani wa nywele 20 ambazo zilikuwa ni nywele nyeupe. Hapa tunaona riwaya ya Abdullah ibn Umar inataja nywele ngapi? 20 ambazo zilikuwa ndio mvi, na riwaya zilizotangulia za kina Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu na kina Jabir ibn Samura wao walitaja chini ya hapo. Wanasema wanachuoni kama tulivyoeleza muda mfupi, hakuna kupingana katika kueleza hii idadi, sababu huenda huyu alimuona akiwa na idadi hii na mwingine kamuona baadaye zikiwa zimeongezeka, lakini mwisho wa siku idadi zote hizi zinakusudia kwamba mvi za Mtume zilikuwa kidogo, na huenda kila mmoja hajakusudia idadi madhubuti, anakusudia kila mmoja takriban kama ilivyokuja kwenye hadithi hii, nahwan min 20 shara. Hiyo nahwan ndio ina maana ya takriban. Kwa inawezekana riwaya ya Ibn Umar ni takriban kama mvi 20, kadhalika Anas ibn Malik takriban kama 14 hivi. Kwa hiyo riwaya zote hazina kugongana, bali ni hisabu ya makadirio ambayo inaakisi uhaba wa mvi zilizokuwepo kwenye nywele za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo bado riwaya hizi tatu ya Jabir ibn Samura, Anas ibn Malik na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhum hazijafikia hatua ya kusema kwamba ni riwaya ambazo zinagongana. قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا معاوية بن هشام قال عن شيبان قال عن أبي إسحاق قال عن عكرمة قال عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال أبو بكر يا رسول الله قد شبت قال شيبتني هود والواقعة والمرسلات وعما يتساءلون وإذا الشمس كورت. رواه الترمذي قال الحاكم صحيح على شرط البخاري ووافقه الذهبي. Tuisome riwaya hii na riwaya inayofuata maana zinafanana, alafu tushereheshe kwa pamoja. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا محمد بن بشر قال عن علي بن صالح قال عن أبي إسحاق قال عن أبي جحيفة قال قالوا يا رسول الله نراك قد شبت قال شيبتني هود وأخواتها. رواه الترمذي وهو حديث صحيح من طرق أخرى ويشهد بصحة المتن الحديث السابق. Hadithi hii Wanachuoni wameitia ila pamoja na riwaya zake mbili zote hizi tulizozisoma, wakasema kuwa hadithi hii ni hadithi muttarib, na muttarib ni katika hadithi dhaifu, lakini iwe itakavyokuwa, hadithi inathibitisha kwamba mtume alikuwa na mvi. Kipengele hicho kinatosha kuonyesha kwamba kweli mtume alikuwa na mvi, hata kama hadithi ni maalul, ina ila na imetiwa dosari, ijapokuwa wapo waliosema kwa mkusanyiko wa njia zake inawezekana ikapata kanguvu kidogo, lakini wengi wameidhoofisha wakasema ni hadith muttarib, haiwezekani kwa namna yoyote ikatengemaa. Kwa kuwa inataja mvi na mvi zilishatajwa kwenye hadithi nyingine, tutaifasiri. Riwaya ya kwanza inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, na tarjama yake ilishatangulia. Anasema qala Abu Bakrin, amesema Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo Ibn Abbas anasimulia kutoka kwa Abu Bakar Siddiq, riwayatu sahabi an sahabi. Ya Rasul Allah, Abu Bakar anasema alisema kumwambia Mtume, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, qad shibta, na kuona tayari una mvi, hizo mvi chache. Qala shayyabatni Hudun, kilicho nitia mvi ni suratu Hud. Akataja na sura nyingine. Riwaya ya inayofuata hapa chini, riwaya ya Abu Juhaifa inasema tu Mtume aliambiwa. Aliyemwambia nani? Riwaya ya Ibn Abbas inabainisha kwamba aliyemwambia ni Abu Bakar. Riwaya ya Abu Juhaifa inasema Mtume alisema shayyabatni Hudun wa akhawatuha, kilichoniletea mvi ni suratu Hud na mfano wake. Lakini kwenye riwaya ya Ibn Abbas inasimulia hizo sura nyingine ambazo ni mfano wa suratu Hud, suratu Hud na dada zake. Qala shayyabatni Hudun, kilichoniletea mvi ni yale yaliyomo katika suratu Hud na suratul Waqi'a na suratul Mursalat na suratu Amma Yatasaalun, suratu Naba wa idha shamsu kuwirat. Taban alichokusudia bwana Mtume haya maneno kama tutayahukumu kuwa ni sahihi, yani kwa nini suratu Hud imemtia mvi? Ni kwa yale yaliyozungumzwa katika suratu Hud, mazito katika yale yatakayojiri siku ya Kiyama kwenye suratu Hud na suratul Waqi'a na suratul Mursalat, Amma Yatasaalun, kadhalika idha shamsu kuwirat. Katika vitu vinavyozungumziwa ndani ya sura hizo ni habari nzito zinazohusiana na siku ya Kiyama, jambo ambalo bwana Mtume alikuwa analitafakari sana mpaka linamtia mawazo likamtoa na mvi. Kwa hiyo mvi zake hazikuwa kwa ajili ya stress ya dunia, kwamba inakuwaje, nitakulaje, nitamkaje, watoto watasomaje. Maana kuna watu wanazeeka wanamea mvi kabla ya muda kwa kuiwaza dunia ambayo hawawezi kuibeba. Katika hii dunia kila mtu anachukua chake, anaendelea na maisha yake. Sasa kama unabeba majukumu ya dunia nzima juu ya kichwa chako na unaitaka yote, inawezekana ukaota mvi kabla ya muda. Kwa hiyo Mtume alikuwa na mvi, lakini hazikuwa mvi zilizosababishwa na misongo ya mawazo ya kidunia, bali zilikuwa ni mvi ambazo sababu yake ni kule kuwaza mambo ya siku ya Kiyama na umma wake utakuwa katika hali gani. Naam, bwana Mtume alikuwa analiwaza sana hilo, siku ya Kiyama itakuwaje na umma wake utakuwa katika hali gani. Ndio maana imekuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, na ni hadithi mashhur kwamba siku moja alikuwa anamsomea Qur'an bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimsomea suratu Nisa. Alipofika kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida, siku ya Kiyama hiyo, bwana Mtume machozi yakaanza kumtiririka akifikiria uzito wa swala hilo na uzito wa siku yenyewe hiyo ambayo ni siku ya Kiyama. Twende kwenye hadithi zinazofuata baada ya hadithi hizi. Qala hadathana حدثنا علي بن حجر قال أنبانا شعيب بن صفوان قال عن عبد الملك عن عمير قال عن إياد بن لقيط العجلي قال عن أبي رمثة التيمي تيم الرباب قال أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومعي ابن لي قال فأريته فقلت لما رأيته هذا نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم وعليه ثوبان أخضران وله شعر قد علاه الشيب وشيبه أحمر. رواه أحمد والنسائي وأبو داود والترمذي وقال حسن غريب. Hadithi inasimuliwa na Abu Rimtha At-Taimi ambaye jina lake ni Rifaa. Wamekhtalifiana wanachuoni katika jina lake, wapo waliosema ni Rifaa, wengine wakasema anaitwa Hayyan, wengine wakasema anaitwa Habib. Alipokea hadithi kadhaa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hadithi zake zipo kwenye baadhi ya vitabu vya Sunan kama vile Sunan an-Nasai, Abu Dawud pamoja na Sunan At-Tirmidhi alayhim rahmatullahi ta'ala. Anasema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwendea Mtume alayhi salatu wassalam. Anasimulia Abu Rimtha, nilimwendea Mtume alayhi salatu wassalam, wa ma'i ibnun li, nikiwa nimeongozana na mwanangu. Qala fa araituhu, nikamuonyesha, yani nikamuonyesha mwanangu Mtume alayhi salatu wassalam. Au fa araituhu, nikaonyeshwa Mtume alayhi salatu wassalam. Inawezekana ndio mara ya kwanza yeye mwenyewe alikuwa anakuja kuonana na Mtume alayhi salatu wassalam, hajawahi kumuona akiwa ameongozana na mwanawe. Kwa hiyo wote wawili wakaonyesha kwamba yule ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii inakuja kwa mujibu wa vile ambavyo tutasoma hili neno faaraituhu, nikamuonyesha mwanangu Mtume. Inasomeka pia faurituhu, nikaonyeshwa mimi Mtume. Kwa hiyo inawezekana hili, inawezekana pia hili. Ala kulli hal, wakamuona Mtume. Faqultu lamma raaituhu, anasema nikasema nilipomuona Mtume alayhi salatu wassalam, hadha nabiyullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu hapa mtume wa Allah. Kwa mujibu wa maneno haya inaonekana dhahiri hapa labda alikuwa anamwambia mwanawe. Wa alayhi thawbani akhdaran, na wakati huo amevaa nguo mbili za rangi ya kijani. Wa alayhi thawbani akhdaran, akiwa Mtume alayhi salatu wasalam amevaa nguo mbili, bi maana shuka ya juu na nyingine amejifunga kiunoni, zote zikiwa na rangi ya kijani. Hii ni ishara kwamba inafaa kuvaa nguo ya rangi ya kijani. Lakini wanavyoeleza wanachuoni, hii ni rangi kama zilivyo rangi nyingine, na inafaa kuvaa nguo ya rangi yoyote madamu tu ni rangi ambayo haijakatazwa. Lakini the best ambayo Mtume alayhi salatu wasalam rangi aliyokuwa anaipenda ni rangi gani? Rangi nyeupe, na tutakuja kuona kwenye mavazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Japo wapo baadhi ya wanachuoni waliosema maneno ya Abu Rimtha at-Taimi wa alayhi thawbani akhdaran hayana ulazima kwamba hizo nguo mbili alizokuwa amevaa Mtume zilikuwa ni za kijani mwanzo mwisho, bali inawezekana ilikuwa ni kijani iliyochanganyika na rangi nyeusi kama zilivyokuwa nguo za wakati ule zilizokuwa zinatengenezwa kutoka katika miji ya Yaman. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni kijani iliyochanganya na weusi kwa mujibu wa nguo za wakati ule zilizokuwa zimekithiri. Na madamu rangi ya kijani labda ilikuwa ndio imeghilibu kwenye hizo rangi mbili, basi nguo ikaitwa kuwa ni ya rangi Ya kijani. Qala walahu sha'run qad alahu shayb, lakini pia nilimuona mtume ana nywele nyingi. Qad alahu ashaibu, zimegubikwa na mvi. Wa shaibuhu ahmaru, na mvi zake ni nyekundu. Hapa kuna tafsiri inaweza ikaeleweka hivi: walahu sha'run, ana nywele, qad alahu shaibu, zimegubikwa na mvi. Inaweza kueleweka kwamba anachokusudia hapa kwamba mtume alikuwa na mvi nyingi mpaka aseme kwamba nimemuona ana nywele qad alahu ashaib, yani juu ya nywele zake kuna mvi. Ina maana hizo mvi zimekuwa nyingi kiasi ya kwamba zinaonekana zimeghilibu nywele nyeusi. Ikiwa hivyo ndivyo, kama tutajaribu kuelewa hivyo, maana yake simulizi hii inatofautiana na simulizi za masahaba waliopita ambao walikuwa wanaeleza kwamba mvi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zilikuwa ni kidogo. Lakini tunaweza kutafsiri tafsiri nyingine, walahu sha'run qad alahu ash-shayb, kwamba mtume alikuwa na nywele na juu ya nywele zake kuna mvi. Iwe muradi wa msimuliaji ni kwamba tu ameona mvi kwenye nywele za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala hakusudii kwamba alikuwa na mvi nyingi, bali ameziona kwa juu kwenye nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na tafsiri hii ndiyo inayoafikiana na riwaya zilizotangulia na ndiyo aula zaidi kuifasiri riwaya hii. Walahu sha'run, nikamwona mtume pia anazo nywele, qad alahu shaibu, juu ya nywele zake kuna mvi. Hiyo ndio tafsiri sahihi. Wa lahu sha'run, nimemuona ana nywele, qad alahu shaibu, zimegubikwa na mvi. Ukisema qad alahu shaibu, zimegubikwa, ina maana itaeleweka kwa ile tafsiri ya kwanza ambayo kidogo inaleta kukinzana na hadithi zilizopita. Lakini ukisema alikuwa ana nywele na juu ya nywele kuna nini? Kuna mvi, ina maana kilichokusudiwa hapa ni kueleza tu kwamba alikuwa na mvi, na wala neno hili halina maana kwamba alikuwa na mvi nyingi. Na hii tafsiri ya kwamba alikuwa na mvi ndio tafsiri sahihi inayoendana na tafsiri zilizotangulia. Qala wa shaybuhu ahmar, na mvi zake zilikuwa nyekundu. Taib, wekundu huu je, ni wekundu wa mafuta au ni wekundu wa hina? Mtakumbuka Anas ibn Malik anasema mtume hajapaka hina. Sawa sawa. Hadithi ya kwanza kabisa alisema hajapaka hina, waliopaka hina ni kina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini huyu hapa sahaba mwingine anasema nimemuona mtume ana mvi na mvi zake nyekundu. Na sisi tunajua ukipaka hina katika hali ya kawaida kama ni mvi zinabadilika kwenda katika rangi gani? Nyekundu. Sasa je, wekundu huu ni wekundu wa hina au ni wekundu wa mafuta? Baadhi ya wanachuoni wamerajihisha kauli ya kwanza kwamba wekundu huu ni wekundu wa hina, lakini wengine wakarajihisha kauli ya pili kwamba wekundu huu ni wekundu wa mafuta, kama tulivyoona kwenye hadithi ya Jabir, kana idha dahana ra'sahu lam yura minhu shaybun, alikuwa anapopaka mafuta kichwa chake mvi hazionekani, maana zinatoka kwenye ile rangi nyeupe zinahamia kwenye rangi nyingine. Wa idha lam yadhan ru'iya minhu, na asipopaka mafuta, huyu hakutaja hina, kataja tu mafuta, na asipopaka mafuta zile mvi zake zinaonekana. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii, baadhi ya wanachuoni wakasema wekundu wa nywele za Mtume alayhi salatu wassalam uliokuwa unaonekana mara nyingine sababu yake ni mafuta na wala si hina. Katika hadithi hii tuna, au simulizi hii tuna faida kadhaa. Miongoni mwa faida tunazozipata, inapendeza sana mtu anapokwenda kukutana na watu wa kheri au anapokwenda sehemu za kheri, aongozane hata na mtoto wake kama sio watoto wake, Ili hao watoto au huyo mtoto naye aanze kupata mazoea kwamba ala, sehemu fulani ndiyo sehemu sahihi ya kwenda, maana baba alikuwa anapenda kwenda huko. Unakuja msikitini, unakuja na mwanao kama kuna uwezekano, unakuja kwenye darsa, unakuja na mwanao. Sisi leo tunatoka na watoto wetu, kwa wale ambao kidogo wamekaa vizuri, kwa ajili ya kwenda kula bata tu. Mnatoka na watoto wapi? Chipsi mayai. Na siku ukitoka na watoto unawaleta kwenye darsa watashangaa. Yaani mmekuja darsa alafu mnageuza. Wale baba ndio tunarudi au hii ilikuwa ratiba ya kuanzia? Lazima mpite sehemu mpate hata milkshake. Huyu ana nafuu, angalau amepeleka watoto wakapate chakula. Mwingine anatoka na watoto anawapeleka disco. Kwenye game PlayStation, kwenye mambo ya lahu na mambo ya upuuzi. Huyu ameanza kumharibu mtoto wake katika msingi kabisa. Lakini tunaona huyu bwana safari yake aliifunga kuelekea kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akaambatana na mwanawe ili mwanawe pia akamuone Mtume kwa macho yake, kiongozi wa umma, mtu wa kheri. Kwa hiyo wanachuoni kupitia hili wakasema inapendeza unapokwenda sehemu za kheri na mazingira yanaruhusu angalau kuongozana na mwanao au kuongozana na wanao, ongozana nao ili na wao wakajifunze, wavipe thamani vitu ambavyo vinastahiki kupewa thamani. Lakini kadhalika katika faida tunazozipata ni kufaa kuvaa nguo yenye rangi ya kijani. Hakuna katazo katika hilo, japo baadhi wamepitiliza wakazitukuza nguo za rangi ya kijani. Watu wa tarika mfano wanapenda sana vilemba vya rangi ya kijani. Hakuna ubaya, lakini katika yale yanayosikika ile rangi wameipa umaalum. Katika yale yanayosikika ile rangi wameipa umaalum kwa sababu inasemekana wanaamini kwamba malaika waliokuja kumsaidia Mtume alayhi salatu wassalam katika vita vya Badr walikuwa wamevaa vilemba vya rangi ya kijani. Sasa sijui waliwaonea wapi. Kwa hiyo na wao wakasema kama malaika walikuja kumsaidia Mtume katika vita wamevaa vilemba vya rangi ya kijani, maana yake rangi ya kijani itakuwa ni rangi ya maana sana. Lakini kama unavaa kanzu ya rangi ya kijani mfano, kilemba cha rangi ya kijani, koti la rangi ya kijani, ikiwa ni sawa tu na rangi nyingine kuonyesha kwamba inafaa, laysa fi dhalika bas. Lakini ukiitakidi kwamba kuna umaalumu fulani au kuna fadhila fulani katika kuvaa rangi hii, hilo linahitajia dalili ya ziada. Naam, Allah ametueleza ndani ya Qur'an kwamba vazi la watu wa peponi watakuwa na mavazi pia ya rangi ya kijani. Sawa sawa. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hajatoa maelekezo kwamba lifadhilisheni hapa duniani vazi la rangi hii kuliko rangi nyingine, bali alichokuwa anapendelea yeye zaidi ni tofauti na rangi ya kijani, pamoja na kwamba alikuwa anavaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala hadathana Ahmad ibn Mani' qala hadathana Surayj ibn Nu'man qala hadathana Hammad ibn Salama qala an Simak ibn Harb qala qila li Jabir ibn Samura أكان في رأس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شيب؟ قال لم يكن في رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم شيب إلا شعرات في مفرق أو في مفرق رأسه. إن صوم مفرق إن مفرق إلا شعرات في مفرق رأسه إذا ادهن وراهن الدهن. رواه أحمد والترمذي وهو صحيح على شرط Muslim. Hii ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu. Hadithi inasimuliwa na Jabir ibn Samura radhiyallahu ta'ala anhu wa qad sabaqat tarjamatuhu. Anasema Simak ibn Harb, qila li Jabir ibn Samura, palisemwa kuulizwa Jabir ibn Samura, akana fi rasi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam shaybun, hivi katika kichwa cha mtume palikuwa na mvi? Katika nywele za mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ana mvi? Qala, akasema Jabir ibn Samura, lam yakun fi rasi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam shaybun, bwana mtume hakuwa na mvi.
Anakusudia shaibun kathir, hakuwa na mvi nyingi, illa sha'aratun, isipokuwa vinywele kidogo vyeupe vyeupe, ndio mvi zenyewe hizo, lakini chache. Fi mafraqi rasihi, kwenye matengamano ya kichwa chake hapa katikati, pale ambapo labda kitana nywele hizi analaza kulia na hizi analaza kushoto, alikuwa na mvi hapo. Na imekuja riwaya nyingine kama tulivyoona hapo awali, alikuwa na mvi pia kwenye asudghu, hizi nywele za hapa, na nyingine zinaeleza pia hizi nywele za hapa pia alikuwa ana mvi, yani vilikuwa ni vimvi vichache. Illa sha'ratun fi mafraqi au fi mafriqi rasi, isipokuwa nywele chache nyeupe kwenye matengamano ya nywele za kichwa chake. Idha dahana, anapojipaka mafuta, warahunna duhnu, mafuta yanazifisha zile mvi, yani zinakuwa hazionekani, maana zinaonekana katika rangi nyingine, na hata kama zitabadilika rangi labda kuwa nyekundu, ule mmeremeto wa mafuta na uhaba wa zile mvi, basi mmeremeto unaficha zile mvi katika uhaba wake. Maneno haya ya Jabir ibn Samura radhiallahu ta'ala anhu yanaendelea kutia msisitizo juu ya uhaba wa mvi alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni hadithi ya mwisho, lakini ambalo tunahitimisha nalo. Baadhi ya watu wale ambao hawataki uzee na wanahisi mvi pia ni uzee, na ndivyo ilivyo, wana kawaida ya kunyonyoa mvi. Akiona kimvi kimechomoza hapa kwenye ndevu, anapoteza ushahidi. Kama ingekuwa hilo lipo, basi mtume zake alikuwa kidogo angezinyonyoa sawa sawa, lakini utaratibu si kuzinyofoa, utazimaliza hizo. Leo unaona moja unaingoa, kesho nyingine unangoa, mwisho wa siku kidevu kinabaki bila nini? Bila ndevu. Enjalia ndio umeanza mvi, leo moja unatoa, kesho unatoa, mwisho wa siku utazimaliza. Maana zikianza hazipungui, ndo zinaendelea mpaka kidevu kizima chote kinakuja kuwa na nini? Na mvi. Sasa kama kawaida yako ukiona mvi unatoa, haubaki na kitu. Lakini maelekezo ni kwamba unachoruhusiwa kufanya kama hutaziacha zilivyo, basi unaweza kupaka hina au kingine cha kubadilisha rangi isipokuwa rangi nyeusi kama tulivyoeleza awali mwa mlango huu. Leo hapa insha Allah taala itakuwa tumefika tamati. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 6, babu ma jaa fi khidabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango sasa unaozungumzia kule kupaka hina kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mlango huu ulikuwa unazungumzia mvi, sawa sawa. Ndio maana palipita kidogo kamjadala kahina, maana hina mwenzake ndo mvi, lakini unakuja mlango wa kujitegemea kuhusiana na suala hilo. Ashkurukum ala husni istima'ikum wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.